Msecondaire baprof wanacomprendre ka mprimaire pale ni fimbo déjà, ni fimbo. Mwingine aseme ingekuwa ile adage na kwa kweli, eh? Ni kama hii mapunda za mumaferme azo ndo zinakuwa utope ya chaîne alimentaire.
Uko le vieux wa respect wanakupatia nini juu uko na batoto déjà ma plus ya 20 ans, mais uko jeune.
Ndio.
Ah, Nanson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na famille yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Bro, bro, bro.
Tupige masolo podcast episode Sheba tunatende mu 70.
69. Et moins 1. Nakumbuka ningali petit, mera niulizaka aseme 1 moins 1 égale combien?
Ta.
1. 1 ndio nini?
Zencho. Jua uisikia mwele eh.
Ni mayai. Za 1. Mwanga na kutanisha tu ile.
Eh. Oh, les œufs. Kama kwa zan.
Sema mwili yai tena.
Mandano kushele unaona video wazazi wa Afrika kwa fundisha watoto devoir. Mtoto anakosa kikokolo.
Pa! Bro, mere mimi sikuwa pena, mimi nilikuwa pena ndio vie ndio anifanyishe devoir. Ndio vie kama mimi alikuwa na ile comprehension. Mere yeye ndio comprehension. Unashindwa eh. Bro, utamaliza devoir ushalia, ushavimba.
Mie hata kwa peti yangu kwa kitu nilikuwa nabombea tu watu wamalize école primaire. École primaire inakuwa kaa kusoma. Juu mimi na yuwako mwa kumaliza sixième primaire unakuwa deja kwa na hela chiki.
Bro. Ndio eh.
Hawata kufundisha tena vya madevoir, hawata kufundisha tena français wewe peko tunaanza sikia haya kao yeyua, unaanza jikaza juu unaingia ku secondaire.
Ya madevoir, wewe ndio utakuwa fuatilia. She. Juu ku secondaire kwa obligatoire mko na devoir.
Eh, donc
Kwanza na faut pas kwake kwanza.
unaanza sasa jikaza wewe peke ujiadapte kule maboro. Ndio maana unaona primaire.
Akomala. Pro primaire hapana.
Hata mimi naona sasa kwa mzazi ile itakuwa partie yangu ya nguvu ile. Kwanza rudia naanza fundisha mtoto, naanza kumfanyisha ma
Ka kuzangu vyake alikuwa vyake alikuwa muulizaka sasa John ulitoka kama wa, ulitoka John ulitoka tawa 20. Kusaka jibi nini? Kwa difference ya nte gani wewe na ule matoko wa kwanza hamko mklase moya?
Ndio kusema mimi kwa kwa naambia, hamuna vichwa vimoya, hamkuwa na mwalimu mmoja.
Hamko mklase moya? Hamuna vichwa vimoya? Hamuna mwalimu moya? Hamusikie vimoya? Mimi nasikia Kishinwa, yule anasikiaga fazi. Ona ile komedi mwa hivi. Prof kwa anafundisha, tipa nasikia tu racine carrée de 8 égale, donc tu dois faire vya kufuata pale, kwa sikia tu Kishinwa.
Binapotea.
Sasa nasikia kumwisho pa 8.
Oh. Fika kuitia
Nakumbukaka ni kwa explique kama te bro, kama formule wakafundisha. Mimi naona bien kabisa, mimi na comprendre. Qui va passer au tableau? Mimi nafika pale pa. Potea vyote bro. Unafika pa unakuwa bloqué.
Sasa hii ni nini?
Mais lazima nakuwa mu secondaire wa prof ana comprendre ka mu primaire pale ni fimbo déjà. Ni fimbo. Na ta bro, mata iko ya muza, na ba prof wa mata alikuwa poteaka. Iko napika pale formule pa.
Sana. Mimi kuna watu mmoja visa msema jina mpaka alikuwa anakia na copy yake. Kuna kae bro.
Prof.
Eh? Cheza na matematiki we.
C'est X.
Kamata njo kae. Kisha anatugeuzia mgongo anakatia hapa hivi. Alors de on retranche kumbi konyo unaona alisha viandika konyo na copier coller wacheza we. Jua kipunga tu macho akibeba hivi.
Basi.
Anapotea.
Mate, hii mate iko ya muza. Unapoteaka njo ase X iko wapi?
Kisha alikuwa yako bale ba ule wa kwanza na wa pili mchiki walikuwa na mate sana. Yenye anakuwa na batuma sasa kutablo.
Wende fanye hivi.
Wanofanya pete wanamaliza na kwa wengine kumi yenye ana comprendre za pana. Ah. Mais ule wote alikuwa tu faible bimoya bimoya hivi.
Sema si jina yake.
Eh.
Ah, sema tu.
Watoto biko fundisha sai wene mwambia. Lete conflit na mwalimu. Jose alisema ule kusoma na muforme bale manajifanya make banafanya kwa pekso bangoja hapo ndio bali kutengenezea maisha. Ule petit tunawaforme tunawapatia maisha ndio anaanza fa hivi leo kule.
Shukrani ya punda.
Mko naona na nyinyi mtakuwa tu vile hapa kesho. Sisi tuko baforme. Tushawaonesha maisha.
Muna tuchamba.
Unatuzarau. Balimu.
Sio.
Mele kazi ya kielimu ile surtout kwetu Mkongo, baivaloriser mon cher, ni kazi ya nguvu sana. Mi peke personnellement siwezi weza. Kwa mwalimu, Mimi napenda tu watu biko na akili. Ndio problème yangu. Napenda nifundishe biko déjà na un plus.
Aseme ase celui qui travaille dur njo mwenye anakuwaka na makuta, ala njo mwenye anakuwaka na vie comme sasa mwingine aseme ingekuwa ile adage inakuwa kweli, eh? Ni kama hii mapunda za mumaferme azo ndio zinakuwa utope ya chaîne alimentaire, azo zinakuwa pale make shindo ba boss mais azo ndio zinakuwa.
Shashi mama hivi. Juzi na de chini. Na ndio si viko, lakini ukiangalia pia ukianza fika monde ya travail, celui qui travaille trop ni subalterne.
Ndio.
Ukishapanda niveau utumike tena sana.
Ayo.
Jua nini ukitravailler sana, ukipanda unaanza kwa njo ku chaîne de commande.
Ça vient moi hivi namwambia c'est bon souvent hein, vous faites quoi? Non, moi en tout cas niko na maizini ya mama njanja mani. Ambia ah ok, vous sortez souvent? C'est oui, je sors des fois. Naambia, vous n'êtes pas très occupé. C'est bon, tu vois quand tu es le boss, c'est bon.
Les mots. Ah!
Ah! Bro.
Paka unasikia unasema
Quand tu es le boss, tu n'es pas tout le temps au travail. C'est moi, je dois avoir l'argent dans cette vie, bro.
Il faut bro.
Il faut la rekouer. Kuna ndoku, bro.
Ukikuwa nayo inakupatiaka na liberté mwa hivi. Mais avant kuifika il faut bosser sur ça.
Hey. Si ndio vile.
Et juu le vieux ukiona il a bossé, il a bossé mais alifika.
Hey, la bossé wewe. Alifika.
Na ile ndio ya maana.
Na kufika pale naombaka.
Akili, oui, bien sûr.
Ili.
Si ile tulisema male episode nyingine. Il faut bakutane kwa na akili yako.
Eh. Il faut una bosser, unafika eh. Na kusa problème unawezi bosser, una bosser, una bosser, unazeka uko tu na bosser. Jo hakuna idéologie.
Voilà. Utaimultiplier utaongeza hiyo. Na kwa wengine wanaogopaka. Acha tu nibaki na hii salaire yangu.
Eh.
Na basi nitoke hapa ni utabakia salarié à vie. Si nikupigia calcul wakati mimi nakwambia qu'est-ce qu'ils font dans les vingtaines, trentaine, quarantaine na 50 ans.
Oui.
Ile ni hii generation yetu. Atupashe sababu ile. Vingtaine ni ya ma experience na kusoma. Na ni normal kushindwa kunini se. Hii yetu banakuwa kuna mtu, oh we maisha yako na wenzako.
Ni normal kushindwa me una apprendre.
Banakuwa kudanganya.
Huko banashindana huko mafu.
Si ndio ile?
O ningali mu 21.
Ah ah. Apprends en avançant. Mu vingtaine ni kusoma na kuhesabu vitu, una apprendre nini nini, unashindikana. Mu trentaine unatumikiana. Tumikiana sana. Na mwanajikaza kama nezi vitoka mu 35 ni sawa. Kishaanza fikia unaanza maliza ma trentaine, acha anza fungula vyako par rapport na vile apprendre. Juu mu quarantaine utravailler juu sasa ya héritage yako. Ukishamaliza quarantaine utakuwa deja uko na vitu vyako navyo. Ushakuwa na parcelle, ushakuwa na manyumba, ushakuwa peut-être na ka entreprise. Cinquantaine unakuwa sa ule vieux moi ulisema. Vieux unaweza toka oui. Parce que je suis, vous savez quand on est boss. Non, est-ce qu'on a kama ukichunga mwili yako bien?
Quand tu es le boss.
Cinquantaine tu es encore jeune.
Ndio.
Tu es jeune kabisa uko tu. Uko le vieux wa respect wanakupatia nini juu uko na batoto déjà ma plus ya 20 ans mais uko jeune.
Ndio.
Jozo unakula la yako bro. Donc wewe uko unaona oh non papa Dixon ah ushakuya. Ni ma téléphone ça tu ni ma rapport manini. Ah non, OK. Libère ça et tu attends, j'arrive là dans 30 minutes. Juu nitie signature kwa ile chèque.
Eh, nani njoo iko ku frontière ya 14 camions zangu ziziko nataingia pale zinaleta
Ni ah, Willy haiko pale, mpatie telefone.
pati telefone.
Mwambie ni zangu. Vile unaanza sasa coordonner.
Mwambi ya, utapita pale kwa hotel waambia kupatie bishi hapo.
Tunafika mwisho ya episode yetu, tukutanane à la prochaine. Tutravaille sana tukue ba boss.
Wewe.
C'est ça l'objectif. Tunasema objectif ni le ciel njo pale yulu, ma sky is the limit.
Sky. Kuikala sasa kuna enjoy view.
Kunaangalia.
Ushakuwa yulu kwa etage wala ya yulu sana sio uko gizu unaonanga view.
Sema hivi na lohe.
Ciao.
Ciao.